Na acheni kutengeneza syndicate. Na ikishafika hivyo utakuta kuna kundi la wanaopendwa wa kusaini saini vocha ya mkuu, alafu wengine hawapendwi kwa sababu hawataki kusaini vocha za mkuu. Yote haya yapo Kalamu. Yote yapo Kalamu. Na afisa mnunuzi chunga sana. Usitumike sana. Msumari shilingi kilo shilingi 3000 unanunua shilingi 4500. Nondo shilingi 21,000 unanunua shilingi 25,000. Unondo gani milimita 12 25,000? Mmenunua. Mmemaliza pesa, mradi haukamiliki kwa haraka. Alafu mradi wenu hospitali ndio umekataliwa. Hospitali ndio imekataliwa kuwekwa jiwe la msingi, Mwenge. Ndio imekataliwa kuwekwa jiwe la msingi. Sasa mnaleta mimi niweke jiwe la msingi jengo lililokataliwa na Mwenge. Ya? Ilikuwa nini? Ilikuwa nyaraka. Sasa hizo nyaraka zimepatikana. Hajamaliza kazi. Sasa mimi nafunguaje, nawekaje jiwe la msingi wakati nyaraka zikamiliki? Kiongozi kama mimi nikija, kila kitu kiwe clean. Mkabandue hilo bango lenu mpaka mtakapokamilisha. Mimi siwezi kwenda kupungura nini. Nenda mkabandue hilo. Huwezi kunipeleka mimi mahali ambako Mwenge watu ambao nimewatuma, tena Mwenge umetoka kwangu. Wasaidizi wangu wamekataa, hawajaniambia kafungue. Alafu mwenyewe nampangia mimi nije mfungue. Haiwezekani. Itifaki tu haiwezekani. Mwenge ule ofisi ya waziri mkuu. Mimi ndio nimewekwa pale nasimamia ule Mwenge. Watendaji wangu wale watuwachagua wale sita wale mwaka huu wamekataa. Alafu nataka mimi nije nifungue, niweke jiwe la msingi. Sasa itifaki ikoje? Na mimi sina message kama hapo pamekamilika. Paka TAKUKURU akamilishe, taarifa iandikwe. Mimi nipo tu, takuja wakati wote. Kazi yangu kufuatilia miradi, lakini mradi huu siwezi kuweka jiwe la msingi kwa sababu watu wangu, wasaidizi wangu wamekataa, wameniambia usifungue. Maafisa mkongoe hilo bango, sio akakaa nalo akabandika usiku usiku tena.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.